Mimi naitwa Mtonga Gabinus, natoka Wizara ya Kilimo, Tume ya Maendeleo ya Ushirika, natoka ofisi ya Mrajis, nimemwakilisha Mrajisi mkoa wa Kagera.
Kuna watu wanapita huko kwenu wanataka mwingie nao biashara, wakati nyinyi tayari mlishaingia biashara na chama ambacho mmekiweka nyie wenyewe. Unafikiri ukiingia wewe huko atakayekuendeshea hiki ulichokiweka wewe nani? Haikatazwi, sheria imeruhusu wanunuzi binafsi wanunue kahawa, lakini wananunua kwa modality ipi? Ndio pana shida. Kwa hiyo nyinyi viongozi mlioingia tayari ndoa na chama chenu kikuu na ukomo wa madeni mlipitisha wakati tunapita pita huko, na benki wameshawaruhusu kuchukua B23, lazima muhakikishe kahawa zenu zote kwa ukomo wa madeni ule uliouleta huko unatakiwa kuzileta kwenye umoja. Ukileta tofauti, manake ni kosa la kukufanya wewe uondoke madarakani, unless umekusanya kidogo kuliko ulivyokadiria. Sio umekusanya alafu umemuuzia mtu mwingine.
Kamishna wa Ardhi Usaidizi mkoa wa Kagera kwa kushirikiana na wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa.
Sio umekusanya umemuuzia mtu mwingine alafu kingine umepeleka alafu ukapata hasara. Sisi kama wanaushirika hatuwezi kukuacha. Chama kikuu kitakuacha, lakini sisi tunaosimamia sheria hatuwezi kukuacha salama. Ni zana nzuri tu na ni nyenzo nzuri ya kutaka kumkomboa mkulima yule mdogo mdogo. Katika ushirika kuna kitu tunaita miko. Nafikiri wote tulivyochaguana siku ile pale, panaitwaje pale? Pale kwenye ukumbi ELCT. Hamjapata mafunzo, si kweli? Manake kuna wengine hapo wameingia ni wageni kabisa, si hamjapata mafunzo? Tutaandaa mafunzo. Kwenye uongozi wa ushirika kuna miko. Miko hiyo lazima uifahamu. Ukikosa kuifahamu, ukifanya kosa, sio excuse ya kukufanya wewe usichukuliwe hatua. Kwa hiyo ni vema kabla hata haya mafunzo hayajafanyika ukajaribu kudodosa kwa wale watu ambao unafikiri anaweza kukupanua mawazo namna ya kuendesha chama cha ushirika vizuri.
Na mameneja wa msingi, kama kuna mtu tunapokuwa tunaanza process zetu za kwenda kwenye msimu, yeye hayari au anakaa pembeni mapema tumuondoe kwenye bajeti zetu. Mimi huku na watendaji wangu na bodi yangu kama KDCU, hatuna shaka kwa sasa. Tulikuta KDCU na madeni ya zaidi ya bilioni 5.8 tumeyalipa. Leo mali zetu zote ziko humu. Katika wafanyabiashara wote sina wa kushindana naye kwenye pesa, naweza kwenda benki yoyote kupata pesa kwa muda wote. Sasa ninyi waliofanya hayo yote ni nyinyi hapa ambao mmetenda vizuri, tukapata pesa, tukalipa madeni na mwisho vyama vyetu vya ushirika vikawa huru. Sasa anayekufuata sasa hivi kurangua anataka kurudishe wapi? 2016 kurudi nyuma 17 hakuwa na wakusanya kwenye vyama, vilikuwa vimekufa. Leo wanawaona mnasimama, anakuja pembeni anaanza kujifanya kama anatongoza. Naombeni tuwe na msimamo. Tuwe na msimamo, tusimame. Ili utakapoondoka kwenye chama chako cha ushirika baada ya muda wako kuisha, ubakize heshima. Lakini sio kuanza kurandaranda na watu ambao kimsingi wanakutafuta ili wakuzike. Atasaini mkataba wa milioni 100, ataweka milioni 200 kwa walanguzi wanaokuzunguka. Atanunua ile kahawa, utakosa mapato na mwisho wa siku utarudi kwenye kufilisika, utafungwa.
Sasa mimi ningeliomba KDCU itoe funzo kwa mwaka huu, isianike kahawa kama mkataba ulivyo, ulete kahawa zikiwa mbichi, urudi nazo kwenu. Tutoe fundisho angalau hata mara moja tu, watu waweze kufahamu. Kwa nini tuanike kahawa za mtu ambazo wewe umesaini mkataba kwamba utaleta kahawa zilizokauka, alafu unakuja sisi kutupa shida zinakauka, alafu unadaidai zimeibiwa ibiwa?